Hold neno tapping. Wanageuka Feisal Saido Ntibazonkiza! Wananchi! Mpaka bao! Kitendawili! Mpaka bao! Hawaamini ambacho anakiona. Mtibwa Sugar wamekaza mguu, wameuma meno kwa dakika zote 45. Tano nyongeza zimeamua vinginevyo. Tizama namna ambavyo amecheza Faisal Salum, akamwangalia Godfather amekaa vipi. Jeremia Kisubi far post ndiko ambako alichagua kwenda. Mmenifanya Neli ndio, lakini nawafanya hivi, nawatenda zeze. Bali wote hawakuamini kama ingeweza kuwa pale. Neli wa siku, Saido Ntibazonkiza. Hivi ni vitu ambavyo wanapenda kuvifanya na hivi ni vitu ambavyo akikaa vizuri. Ikiwa dakika ya 66 ya mchezo, wanapambana, ingia kwa kasi nzuri Saido Ntibazonkiza, Mayele Fiston! Huyu Fiston Mayele ni badi mbaya, tatizo na ni problem kabisa. Si mtu mzuri akiwa amelikaribia lango. Ni mchezaji ambaye kama kulogwa alilogwa kufunga, na kama kuna kitu ambacho amelogezewa zaidi, Fiston Mayele amelogezewa kutetema. Anatetema na nyavu za Jeremia Kisubi pale ambako hawakumdhani. Ibrahim Ame akichora za ramani akichungulia, hawakumuona Fiston Mayele. Ameupata utu wake na utulivu, amerudia tena. Amkeni, Fiston Mayele amefunga tena bao la 7 la msimu, naye anasogea kwenye rada za kina hapa sasa. Kiburi cha Mtibwa akimaliza Mayele.